Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Na baada ya hayo, napenda nianze kwenye masuala mazima ya vyuo pamoja na shule kuhusiana na ubunifu kwa ujumla. Na kwa kwanza napenda nimkaribishe anayewakilisha shule ya BSMART. BSMART. Dakika 3 tu kwa kifupi.
Mkurugenzi wa TNCC, mkurugenzi wa Haippa PLC, wawekezaji wenzangu pamoja na wageni waalikwa wote mliopo katika ukumbi huu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni, tuungane pamoja katika kupata elimu mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipata hapa tangu jana. Mimi kwa majina naitwa Madam Margaret Masunga, ni mkurugenzi wa shule inaitwa BSMART Pre and Primary School. Shule ya BSMART inapatikana Musoma mjini ya manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara. BSMART ni shule au ni kituo cha elimu ambacho hatushughuliki tu na elimu kama elimu tunayoifahamu, bali sisi tunawafundisha watoto wetu kuwa wabunifu. Tumejikita katika sayansi, lugha na vitu vingine. Mimi ni mwalimu, professional yangu ni mwalimu ambaye nimefundisha serikalini almost miaka 15. Baada ya kugundua changamoto nyingi ambazo zinawapata wanafunzi wetu wa Kitanzania hasa katika masuala ya lugha. Nadhani wengi ili tunaweza kuwa tunalifahamu. Kwa hiyo niliona kama kuna fursa. Lugha imekuwa inasumbua sana wanafunzi wetu hasa wanapoenda level ile ya sekondari. Kwa sababu gani? Kwa sababu lugha yetu ya kwanza kama tunavyojua wengi ni Kiswahili, wengine ni lugha zetu zile za asilia. Lakini tunapoenda shule za msingi ambazo ndio nyingi shule za serikali, na wengi hasa ambao tuko age yetu huko nyuma hakukuwa na hizi shule za English medium. Kwa hiyo tumesoma Kiswahili masomo yote, tunapoenda sekondari tunakuta masomo yanabadilika ghafla. Unasoma kwa lugha ambayo hukuizoea. Kwa hiyo wengi tunaamini watoto huenda wanafaulu, wanafeli kwa sababu hawana uwezo, ni mdogo, lakini sio. Kwa hiyo mimi kama mwalimu nililibaini hilo. Wanafunzi wengi sekondari anapomaliza form 4 anafeli kwa sababu ya msingi mbovu wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nikalazimika mimi kuamua kwamba lazima nianzishe shule. Nitaanza kama shule, lakini baadaye nitatafuta namna gani ninaweza nikatafuta mbinu ya kufanya wanafunzi wote wa Kitanzania hasa walioko shule za serikali wajue kuongea lugha ya Kiingereza, kwa sababu ndio lugha tunajua, ndio lugha ya kimataifa of course. Lugha ya Kiingereza mtu akimaster vizuri inaweza ikamsaidia, na wengi wanafikia mpaka level ya university. Lugha ya Kiingereza kwao ni changamoto kwa sababu ya msingi mbovu ule ambao walianza nao. Kwa hiyo sisi kama BSMART watoto wetu tunawafundisha kuwa wabunifu, na watoto wetu kwa kweli ukileta shuleni kwetu mtoto wako hautajuta, utaona anakuwa na matokeo makubwa. Lakini lugha tunaisimamia vizuri, watoto wetu wanaongea lugha, wanajua kuiandika, wana master vizuri. Na sasa hivi ubunifu sasa ambao tumeufanya, tunakuja na mpango mkubwa ambao uko jikoni kuhakikisha wanafunzi wote wote wa Kitanzania wanaongea lugha ya Kiingereza. Simnipigie makofi. Kwa sababu imekuwa ni janga la kitaifa. Nadhani kuna walimu wenzangu hapo wanaweza kuwa wananielewa, hasa ambao tunafundisha shule za kata. Hizi shule ambazo ndo nyingi ziko kila sehemu. Wanafunzi wanafeli kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Yale masomo walizoea kusoma kwa Kiswahili, anakuja huko anakuta masomo yote ni lugha ya Kiingereza, kwa hiyo yanamsumbua mpaka anakuja kugundua amefika form 4 hajui chochote. Wengi wanafeli, zero ni nyingi. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba Tukitengeneza ubunifu utasaidia Watanzania wengi. Nikaribishe tu wanafunzi wangu ambao pia ni investors wenzenu. Mimi ni washukuru Haippa, wamekuwa very close na shule yetu kutufundisha pia mambo ya uwekezaji. Wanafunzi wetu shule ya BSMART karibia 30% naweza kusema ni wawekezaji katika kampuni ya Haippa, kwa sababu tumekuwa pia tukiwafundisha kuwa wawekezaji kwamba wanapokuja kuwa wakubwa, wanafika level ya chuo, wanaweza kuwa tu na mitaji mizuri. Kwa hiyo wazazi wameelewa, wanawawekea hisa, wana akaunti zao katika kampuni ya Haippa. Kwa hiyo tunawashukuru Haippa kwa elimu hiyo, wamekuwa na sisi wakifundisha wanafunzi wetu, na wanafunzi hao unaweza ukaona wadogo, lakini anaweza akakuelezea uwekezaji ni nini, faida ya hisa ni nini, wanajua kila kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi, mtuletee watoto. Shule yetu tunatarajia kuwa shule ya kimataifa, international. Tuna eneo kubwa sana. Changamoto tu kama walivyosema wakubwa hapa kwamba wajasiriamali tunakumbana na changamoto kubwa nyingi hasa za mitaji. Tuliaminishwa na wasomi kwamba shida sio mtaji. Ukija unasema kwamba shida ni mtaji, wewe hauelewi chochote. Lakini kusema ukweli, mtaji ni changamoto kubwa ya wajasiriamali, kwa sababu wako wengi wenye mawazo mazuri, lakini yale mawazo yamekufa kwa sababu ya kukosa mtaji. Kwa hiyo kama Haippa wazo alilolisema atakuja akatatua hii changamoto, naamini 90% karibia na 5 ya Watanzania atakuwa ametusaidia na kutuondoa kwenye changamoto. Nawashukuru, labda niwakaribishe wanafunzi wawasalimia tu hata kidogo, waongee kidogo kuhusu BSMART. Basi karibuni na mawazo hayo, siku yatakapokuwa mmeyaona, BSMART tunakuja kuokoa Watanzania wengi kutoka katika changamoto.
Good morning, all investors. My name is Blessing Boniface. I'm in class 2 at BSMART Pre and Primary School. I welcome BSMART members to present about our school.
Honorable CEO of TNCC, CEO of Haippa, all investors, all members of Haippa, good morning. My name is Jasmine Besson, a proud pupil from BSMART Pre and Primary School. Today, I feel great honored to stand before you to speak about our school motto, that is education for innovation. Education is foundation that, no. Education is the foundation of every successful nation. Through education, children become doctors, teachers, scientists, investors, and engineers of tomorrow. Innovation means creating new ideas and solving problems in smart ways. In our school, we are taught not only to pass examination, but also to be creativity thinkers and future innovators. All these are included in our national vision. Our nation vision helps a country to know where it wants to go and how to achieve sustainable development. A nation without vision is like a person walking in darkness or sheep without direction.
Tanzania National Vision focuses on quality education, modern technology, economic growth, peace and unity. Let's thank Haippa for educating people about shares and the importance of investment in developing economy. Ladies and gentlemen, when investment, education, and innovation works together, they create sustainable development. The youth of today are the leaders, innovators, and future investors. Therefore, investing in young minds is one of the greatest investments that a country can make.
Thank you for your attention and may God bless you. May God bless Tanzania.
Jamani, karibuni BSMART. Hivyo tu ni vionjo, tulikuja na hao wawekezaji na wao wajifunze. Karibuni sana, mbarikiwe.
Yes. Come on. Endelea.
Wapi? Watu watunzwe jamani. Bado mmoja. Wako watatu.
Tia hela, tia hela, tia hela.
Program ya Tanzania Tuwekeze. Sisi ni kampuni ya umma Haippa PLC. Tunabuni miradi ya uwekezaji jumuishi. Tunaelimisha na kushauri umma kuhusu hisa na uwekezaji. Tutembelee kupitia www.haippa.net au piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.